Pride.
Rais wa Kenya William Ruto ametaka kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ambaye aliwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa. Rais amemtaja mhubiri huyo kuwa gaidi. Matamshi yake yanakuja muda mfupi baada ya polisi kupata mwili mmoja zaidi kutoka kwenye kaburi la pamoja karibu na mji wa pwani wa Malindi. Hii inafikisha 40 idadi ya waliofukuliwa na idadi ya vifo inafikia 48. Polisi wameviambia vyombo vya habari kwamba miili miwili zaidi imeonekana na itafukuliwa katika muda mfupi ujao. Maafisa wakuu wa usalama wakiongozwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na mkuu wa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai Mohamed Amin wanatarajiwa kujiunga na timu ya wachunguzi katika eneo la Shakahola palipopatikana makaburi ya kina kifupi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.